Cheki wananchi, anapita na mwananchi. Anapita na mwananchi.
Ni kweli ni hatari, sema wananchi wengine nako wanakuwa vichwa vigumu kuelewa. Maaskari wamepambana sana kuwarudisha wananchi, na kweli wameturudisha, wengine wakarudi, wengine bado wanang'ang'ania, lakini bado wanafukuzwa.
Baada ya kupokea taarifa kwamba kuna wanyama aina ya tembo wapo katika himaya yangu, basi nilichukua jukumu la kuja na kuwataka wananchi wa Unyianga wakae mbali ili zoezi la kuwatoa wanyama liweze kuendelea. Na kwa swala la ulinzi nimefanikiwa, wananchi baada ya kueleza wameobey, wakakaa pembeni na zoezi linaendelea.
Nimshukuru sana Mungu, lakini nishukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo inaweza kupokea matukio haya kwa uharaka. Tumeweza kuwatafuta na wenyewe wameweza kufika. Askari wa wanyamapori wako hapa, nawaona watu wa maliasili, watu wa TAWIRI, watu wa TAWA. Yote hiyo wizara imefanya kwa wakati. Kwa hiyo nishukuru sana serikali na niseme mpaka hapa hatujapokea madhara yoyote, japokuwa zoezi hili limekuwa gumu kwa sababu wananchi namna wanavyopokea jambo hili. Tumekuwa tunahangaika kudhibiti wananchi ili angalau zoezi hili liende kwa wepesi, na wananchi wamekuwa hawapokei maelekezo kwa wakati kwa sababu ni jambo jipya kwao.
Tupo hapa Singida kwenye zoezi la ufungaji wa kola kwenye tembo, lakini pia tukapata taarifa kwamba kuna tembo hapo kwenye makazi ya watu. Tukaja mara moja kwa ajili ya kuja kuvisha kola na pia kusaidiana na wenzetu wa TAWA kuwarudisha kwenye maeneo yao ya hifadhi. Tunashukuru sana kwa ushirikiano tunaopata kwa wananchi na wenzetu wa idara zingine za ndani ya Wizara ya Maliasili.
Huu ni mkanda wa mawasiliano, na huu mkanda tunaufunga una sehemu mbili. Una sehemu moja ni ya GPS na una sehemu nyingine ni ya VHF. Hii ya GPS inakusaidia wewe au inamsaidia mtaalamu au askari kuweza kumwangalia huyu mnyama anapopita, anapita maeneo gani, na pia itatusaidia katika mipango miji kwa sababu tutaanza kujua haya ni maeneo ambayo mara kwa mara wanatembelea, na tunaweza tukalitenga hili eneo wananchi wakawa hawawezi kufanya shughuli zao na wanyama wakapita bila kuwasumbua wananchi na bila kuleta madhara yoyote. Lakini pili, huu mkanda utatusaidia kwa muda huu kuwaonyesha askari kama wanyama wanatoka katika yale maeneo na kwenda maeneo ya wananchi, basi askari wale watatoka mapema wa kupata taarifa na kuweza kuwadhibiti kabla hawajafika katika maeneo kama hivyo walivyofika leo.
Na tunashukuru kwamba hawa maliasili nayo walipokuja wametusaidia sana, na mpaka sasa hivi wanaendelea kutusaidia. Kwa kweli tulipata taharuku kubwa. La kwanza tulianza kusikitikia watoto wetu, maana walienda shuleni. Kwanza tukaanza kujiuliza hivi hawa watoto watakujaje huku nyumbani. Kwa la kwanza tulipata changamoto mpaka kufuatilia watoto wetu, huku sisi tukiendelea kuchukua tahadhari.
Hawa tembo tunahitaji serikali iweze kuwadhibiti ili wasiwe wanatembea katika makazi ya watu, ili kuleta athari mbalimbali na kuwa na tahadhari nyingi zaidi kwa hasa hasa watoto. Unakuta watoto wametokea shuleni ghafla bin vua, hawajui chochote, wanakutana na tembo. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunaomba sana serikali waweze kutusaidia.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam.